Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika hapa kumezungumzwa maneno mazito, na maneno haya yamezungumzwa na wanafunzi. Hutuba zilizotolewa hapa, hutuba zilizotolewa hapa zilikuwa zina uzito sana, nazo ni kutukanwa wanazuoni. Haya ni mipango, ni mipango ya toka mbali. Kulikuwa na Al-Khilafatul Islamia ikaondoshwa, ikavunjwa. Hapo ndipo palipoanza. Kulianza na Al-Khilafatul Islamia ikaporomoshwa kwa kutumiwa Waislamu wenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza, na Waislamu kutoka siku hiyo hakukusimama tena dola ya Kiislamu. Dola ziliyoko ni dola ambazo kwamba ziko katika maeneo ambayo ni ya Waislamu, lakini sio dola za Kiislamu. Kukaingia hatua ya kuwachefua Waislamu, kuwafanya Waislamu wenyewe kwa wenyewe wawe wapigana, wakufurishana, watoana katika Uislamu. Kumeenda hapa nyuma, kuna makundi yameundwa. Kuna kundi laitwa Al-Qur'aniyun, watu wa Qur'ani. Na ukisikia hivyo Qur'aniyun, waweza kuona hawa watu wa kheri sana hawa, au sio? Watu wa kutaka Qur'ani. Lakini hawa wamejiita Qur'aniyuna, kazi yao kubwa ni kupinga hadithi za Mtume. Hiyo ndio kazi yao kubwa sana, ni kupinga hadithi za Mtume. Wasema hawa sisi Waislamu yani turathiyuna, twafuata kina Bukhari ambao kwamba hadithi hizo wamezipanga wenyewe. Wakatoka kwenye kiwango hicho, wakaja sasa wanamgusa Mtume mwenyewe. Wasema Mtume hakuwa ila ni sa'il baridi. Sa'il baridi nani? Ni yule mtu wa kutuma barua. Zamani ilikuwa posta, ukienda mzigo huenda mtu mwenye kufikisha yani zile barua. Kwa hivyo Mtume hakuwa na umuhimu wowote, kazi yake ni kufikisha Qur'ani tu basi. Hivi sasa kumeanza kuibuka harakati za kuwakufurisha wanazuoni. Imam Abu Hanifa ni kafir, Imamu Suyuti ni kafir, Al-Imamu Nawawi ni kafir, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ni kafir, Ibn Hajar Al-Haytami ni kafir. Na ni harakati ipo, na kuna clip zao za YouTube zaenezwa, kuna vitabu vimetolewa kuonesha ukafiri wa watu kama hao. Je, ni kwa maslaha ya nani?
Ni kwa maslaha ya Uislamu. Hao ni vibaraka wanaotumika, wale wale waliotumika huko nyuma waendelea kutumika katika hali kama hizo. Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana, watoto ni lazima wasome. Kama kulikuwa kuna ufaradhi wa kusoma siku zote, sasa kuna ufaradhi mkubwa zaidi wa watu kusomeshwa dini yao waweze kutetea Uislamu. Leo kuna harakati za kusomwa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad na wasiokuwa Waislamu. Nini? Kutia shaka katika nyoyo za Waislamu kwa lengo la kuwatoa watoto, kizazi kitakachokuja, kuwatoa katika Uislamu. Kwa hivyo kuna umuhimu sana watu wasomeshwe. Kuna umuhimu sana kutengenezwa jamii. Hapa ninaye Sheikh Yusuf Kidago, huyu yuko Dar es Salaam. Huyu kazi yake kubwa alionayo ni ya taslik. Kazi yake kubwa ni kuzungumza na nyoyo. Huyu ana wanafunzi mpaka wazee. Ana kazi kubwa sana ya tahdhibu nufus, ambayo kwamba analea wazazi sasa, wacha vijana, yuwalea na wazazi, kina mama majumbani, wana masomo kwake yeye wenda kusoma. Masomo anawasomesha ni kuwafungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kazi yake yataka sisi pia tuiige. Huyu ni kielezo chetu, tuanze kulea kina mama na watu wazima. Wajua, mtu akiwa mbali na mawaidha na mafundisho aweza kusahau jukumu lake katika Uislamu. Kwa hivyo Allah Allah, turudi kufanya kazi walioifanya wazazi wetu, nayo ni kazi ya kulea nyoyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.